Watu ni aje, mko aje, mko fiti? Edu Farasi hapa hivi. Na leo tumekuja tu hapa vitu tubonge vitu mbili tatu hivi. Tujadiliane kidogo, tujuane, mtujue, hata sisi tuwajue. Tukipatana kwa streets pia tugoteane nini. Na niko hapa na Sunsaid. Sunsaid, talk to the people.
Yeah man, yeah man. So leo tulikuwa hii ni siku ya kwanza, day one.
Day one.
So this is the day one na we are hoping for the best, lakini leo ni siku ya kwanza.
Wanaitanga day one.
We are warming up the floor. Huku ndio habari moja na tunatarajia mengi.
Na watarajia mengi, yeah.
Yeah.
And we are here to stay.
So we are unshakable. Yeah. So hatutingiziki ama wanasema aje hatupangwingi. Lakini sasa mafans unajua ndio wanasema. So mkisema sisi tuna follow hiyo na tutaona venye itakuwa.
Au sio?
Yeah.
Sunsaid, nasemaje bana? Siku mingi mazi.
Mi niko fresh, mambo ni ya God. Unajua ukiuliza Gen Z, umenunua na nini gari bana, anasemanga ni God man. So
Ni good mazi.
pia mi naishi in God man. Yeah, God ndio ametuwezesha leo tuko hapa ndani ya habari moja. Tunazungumza kuhusu what's happening, what's popping na where are we heading.
Yeah. True mazi.
Yeah.
Kama unajua mayouth saizi wamekuwa wengi sana na wanalia sana. So inabidi wasikizwe pia.
Yeah.
Unajua mayouth saizi wanalia, oh, wengi hawana kazi. Alafu unapata wengine nao bana wanapiga tu. Unapata mtu ako 21 years bana anaendesha Mercedes, unashangaa 22 years. Alafu kuna youth mwingine naye ako karibu 22 years bado analia. Sasa unashindwa what's not happening.
Ndio. What's popping? What's new?
Na huyu youth mwenye anaendesha gari ya Mercedes hata amepewa na babake ama nini, hajarithi.
Jaridi. Ni ile tu ametoka tu hivi akapata mambo ni shwari, yeye akachapa fomu zake akabuy, yeah, akabuy ndai.
Zikajipa.
Na hapo sasa ndio ile nini ya Biblia inasemanga not all people are leaders, na kila punda ama ng'ombe ukifunga inakula mahali kamba inafika.
Inapiga.
Unaona? So huwezi kula Eldoret na uko Nairobi, si ndio?
Ni ngumu.
Utakula tu Nairobi. So I think hii mambo tu ni ya God, tuseme tu ni God manze juu hatuwezi jua form ikijipa kwa huyu mwenzio, kama yako haijajipa, wewe vumilia tu juu everything kwa hii world saa hii ni strategy. Without strategy ni ngumu manze kutoboa.
Lakini unajua sahii, acha nikwambie ukweli. Saizi wanasemanga Mungu anasaidianga yule mtu anajisaidia. So kama huyu youth mwenye anaendesha Mercedes, mimi nafikiri anajituma zaidi na akili zake ziko exposed kwa vitu mingi sana kuliko yule youth mwenye hataki kulearn vitu ama
Yeah, ni kweli, that's true.
cause pia Biblia okay, mimi si msomi sana wa Biblia, lakini najua kuna verses kadhaa nakuanga nazo kwa kichwa mimi zinanifuzanga.
Yeah.
Ya kwanza inasema faith without action is nothing,
It's dead.
is dead. Haya, ingine pia verse ingine mimi ukiniambia nikutajie ni kitabu gani ni mimi sijui. Lakini kuna ingine inasemanga prayers without prayer, prayers bado ni without action, si ndio?
Okay.
Bado haiwezi. So inataka uombe na bado uende ujitume, ndio mambo yako itakuwa safi. Lakini unapoomba na uko tu hapo watu unangojea miujiza.
Miujiza ama ni luck?
Watu wanangoja miujiza, wanangoja miracle.
Miujiza, miracle.
So ukingojea miracle na ufanye kazi, utangoja sana mpaka uzeeke, ni ukweli.
Ni kweli, si ndio?
So wewe asubuhi omba, shukuru Mungu amekupatia uhai.
Na umwambie akubless, akupatie good health, uende upambane huko nje. That's the only way to make it.
Pambana huko nje. Yeah. Lakini sasa unajua, we need to differentiate between hard work and luck. Yeah, because there is no way unaweza niambia wewe umecheza SportPesa ukawin 400 million mega jackpot na uniambie eti hiyo imekuwa, yes, kuna bidii hapo hivyo, but that is a luck. Unacheki?
But unajua pia brain imetumika pale.
Brain imetumika, lakini sasa that is a luck. Sio kitu unaweza chora eti hivi. It's not like forex or cryptocurrencies, unacheki? Hiyo ni kitu una place, unasema hii nataka hivi, hii nataka hivi, alafu unangoja luck.
Okay, that's luck.
Unacheki? Sio eti nini. Sasa unaona huyo mtu kama huyo mwenye amewin 400 million SportPesa na aende abuy gari, huyu msee pia yeye akiwin anaweza buy, unaona?
Anaweza buy, yeah.
Na sio watu wote wanaweza win hizo do. Unacheki? Kuna tu ile lucky tu uko nayo. Yeah. Si ni kama kuzaliwa. Kuzaliwa ni bahati.
Ni bahati, yeah.
Yeah, lakini kukufa ni, si ndio?
Kuzaliwa nayo ni bahati kabisa. Unajua? Yeah, ilikuwa lazima. Eh.
There is no way you can escape death.
Death.
Unacheki?
Yeah, death, the people must die.
So
Yeah.
so ni kama hivyo. So bidii tuseme tu the nini ambayo inachangia sana ni strategy. Yeah, because hata huyo msee anakuwa lucky, there must be a strategy ambayo ameweka. Yeah.
Strategy na pia kuamua.
Yeah, unajua when it comes to strategy, you have to define what is strategy and what does strategy stands for. Yeah, juu strategy kuna vitu mingi hapo hivyo. Tukiweza sema hiyo strategy tuandike, tuanze na S. Hiyo S kwanza unaona hata hapo kuna success, si ndio?
Eh? Yes, it's success, yeah.
The first S ni success, si ndio?
Eh.
Let's start from desire. Desire ni kitu ambayo inatoka
Kwako. Oh, it's like unakitamani.
yes, haitoki kwa roho, haitoki kwa roho.
Eh. Eh.
Desire ni kitu ambayo inatoka in those dopamine na oxytocin ama inaitwa aje hapo hivyo. Sasa hiyo inatokanga from there, hiyo desire. Sasa hiyo desire ukisha nini, tuko na faith. Faith ni imani, si ndio?
Imani, faith ni imani.
Sasa hiyo ukishaweka desire, uweke imani. Eh? Ukishaweka imani, make a decision of doing it. Kuna kudeclare na kuna affirmation. If you declare something, which means you are trying or you are hoping or you want to start doing something, si ndio? If you declare.
Something, yeah, true.
Sasa hiyo affirmation, hiyo ni already inamaanisha it's already ama the call is already working. Unacheki? So ukishakuwa tu hivyo uchore tu hiyo strategy yako safi na uangalie tu penye kunakaa world, penye kunaendelea, penye tunaelekea kama saizi tunaelekea Vision 2030. Vision 2030 most
But then nimeweka hata si tano. Sema ni 4 years from now.
4 years, yeah. Na hiyo Vision 2030, yeah, Vision 2030 it means a lot to young people like Gen Z na Gen Alpha.
Yeah, juu we can't count 2025, yeah. Yeah, true.
So basically now ukiangalia we have so many platforms, si ndio? And these so many platforms ime raise at the era of Gen Alpha mahali inaanzia. Unacheki? Unajua Gen Alpha, Gen Z iliisha 2012 na Gen Alpha ikaanza 2013, si ndio? And most of the platforms like Instagram, no, not Instagram, let's say hata hizo TikTok nini, hizo platforms zingine mingi imeraise wakati wa Gen Alpha.
Gen Alpha, yeah.
Yes. Alafu kuna Gen Z. Sasa these all other platforms ime raise up wakati wa Gen Z. That's why ukiangalia saizi hakuna Gen Z hana simu. Unacheki? Hata kama Gen Z hana tenje, huenda anatumia kabambe ama ashaikuwa nayo akaachana nayo. Unacheki? So saizi hakuna Gen Z hana tenje. Juu hizi vitu zote kama Google, ukiangalia Google, the first nini ama Google ilifoundiwa 1999. Google.
Google, eh.
Yeah. Ukiangalia wachana na akina Microsoft. Microsoft akina Amazon hizo ni za manini inaitwa Puma ama ni X.
Before Google kulikuwa na Yahoo.
Yeah, before Google kulikuwa na Yahoo. Sasa hizo ni za kina Bill Gates, ika nini, ikaenda down after Google venye ina nini, lakini Yahoo ilikuwa search engine moto.
Yahoo ilikuja Moja.
Sasa hata yenye mababu zetu na Buda wanatambua ni Yahoo.
Yahoo, Yahoo ndio inajulikana.
Eh, sisi Gen Z tunatambua tunatambua Gen
Time yake. Mi si Gen Z. Okay, wewe ni Gen Z lakini
tunatambua nini? Google. Unaona? Sasa hao ma Gen Alpha wanatambua AI. Unacheki? Ukiangalia we eti oh nini, sasa hao wanatambua AI juu. Most of the things they don't want to suffer, they don't want to be tired. Unacheki? Hawataki kuchoka. Ukiangalia saa hizi hata huyo mwenye unaona anaendesha gari ni mtoto alizaliwa 2010.
Wa 2005 hapo 2004.
And 4 iko na Mercedes, iko na Mazda.
Okay, Watoto wa 2000, acha niseme hivyo, wako saizi na akili kushinda watu wa 90s hivyo 80s. Hawa watoto wamekuja, unajua hawa saizi wanatumia akili mingi sana because wako exposed kwa technology and then they can access these gadgets easily unlike watu wamezaliwa huko nyuma kidogo. Unajua kupata simu ilikuwanga ni ngumu, ukitaka kugoogle kitu lazima uende kwa cyber cafe. Cyber cafe, ukishaenda kwa cyber lazima unapata per minute, alafu unajua hiyo ilikuwanga per minute ni kama sijui ni shilingi 1 ama shilingi 2.
Ilikuwa one bob.
So na pia pesa iko mingi. So unapata wewe unaenda pale na kitu kama 20 bob, unatumia 20 minutes. Kama hujapata kitu ulikuwa unataka wewe unatoka.
Unatoka.
Lakini saizi si unaona saizi wifi zimejaa kila mahali, kampani za wifi zimejaa ziko.
Masimu.
So saizi huyu mtu amezaliwa miaka 2000 huyu, kitu yote anataka tu ni kupata hiyo simu peke yake.
Tool.
Tool peke yake. Hizi vitu zingine kufanya, juu kila nyumba unaingia saizi utapata kuna wifi.
Kuna wifi.
Haya, saa zingine hizi network zetu zina supply, tuseme mawasiliano utapata nazo pia zimerahisisha bundles. Utapata bundles za shilingi 10 ama 20 zinakusukuma hata siku mzima pia.
Na work.
So hawa vijana wako exposed kwa social media na venye unajuanga unapata social media ni it's a fastest way of communication na vitu kama hizo. Whatever it's happening in America, saizi uko able kujua within seconds. Si kama kitambo.
Sio kama kitambo.
Kitambo kitu ingefanyika America ama kitu ingefanyika hata England ama Nigeria.
Wachana hata America, hata Kisumu.
Ungechukua ama hata Kisumu.
Hata Kisumu, yeah.
Ingechukua Inaweza wacha nikupatie kwanza America kitu ingefanyika ingefika huko hata after 2 months ndio ujue kuna kitu fulani ilifanyika wapi?
Ndio ujue America.
Aya, Kisumu labda kitu hata ingekuchukua kitu kama siku kama 4.
4.
Na uko Nairobi lakini kitu kinafanyika Kisumu. But saizi uko able kujua haraka.
Haraka.
Because of technology. Lakini pia mimi naweza sema ni wazee ndio pia wamework hard ndio technology ifike mahali imefika. Unajua vijana wamekuja tu kutumia. Lakini kuna wale wamework hard kuileta.
So do you think Gen Zs are smarter than these older people?
I don't think so.
Ama Gen Z wamepata already the information are there. So ni kufanya tu.
Wamepata meza imepakuliwa, chakula iko ready, wanakula tu.
Ni kukula tu, si ndio?
Lakini kuna mtu alikuwa jikoni anaosha hiyo chakula, anachemsha, anapika, anakaranga.
Amepitia shida.
Amepitia shida. So meaning hiyo shida yote bado, yani credit zote za kuleta technology saizi kuwa rahisi inarudi bado kwa wazee wetu, unaona?
Kwa wazee. So that's why nilikuwa nakwambia.
Juu wale ndio magenius. Gen Z si genius. Ama au vijana wa sasa si genius kama
Sasa that is why nilikuwa na kushow where we are heading now, the vision 2030. It's not easy for us Gen Z na hawa ma Gen Alpha because most of the things sisi tuna run vitu on top of other companies. You see, like me, kama mimi tuseme mi ni developer, na run my website on top of other companies. Unacheki? Sina nini yangu.
Yako.
Wakiamua ku shut down, wana shut down, unacheki?
Pia
Because kuna the owners.
The owner.
So us, we are working on top of other people.
You remember even the other day TikTok ilikuwa ibaniwe US. Kila mtu alikuwa arudi kule kwa giza juu sasa hawana, si platform yao ati wako na nini tu aje?
Si eti they have power to nini.
Wale tu ni watumizi, lakini kuna owners.
Watumizi tu. Yeah, even if you have 100 million followers, even if you have 1 billion followers, the company ikiweza shutiwa down, those followers are useless.
Ni kama mtoto mdogo, kama babake ako na ng'ombe ama maziwa, mtoto anaenda tu anakamua ng'ombe, anakunywa maziwa. Babake akiamua kuua hiyo ng'ombe juu ni yake, achinje.
Ama akiamua kuuza.
Ama aamue kuuza, mtoto hawezi ongea kitu yoyote juu si yake.
Hawezi ongea, si yake. So
Mtoto ndio inafaa akuwe na ile akili ya hii maziwa nakamua hapa, wacha 1 liter nikuwe naenda nauza nikiweka pesa. In case ng'ombe ikiuzwa, naweza nunua ng'ombe yangu nirudishe.
Nirudishe. Unacheki?
Naweza nunua ng'ombe, lakini sasa akili ndio kidogo
So nilikuwa nakwambia, unaona ma Gen Z, the Vision 2030 mahali tunaelekea, it's not very easy.
inafaa itumike.
So kama wewe ni Gen Z, kama wewe ni Gen Alpha, fikiria vizuri. Hii technology si rahisi hivyo venye mnafikiria. Saa hizi tuko na AI, na AI ndio kitu very powerful, yes. Unaenjoy kuitumia, kuuliza maswali, ku generate ma images, kufanya naye nini, everything, unatengeneza kila kitu yenye unadai. But remember you are running on top of big company. Yeah, kama Google, kama hizo. So you have to think ni nini sasa pia wewe unaweza fanya. Kuna vitu mingi kama hata kulima shamba, kama kufuga ng'ombe. Unajua kufuga ng'ombe hakuna msee atakuja kukuambia eti you are running on top of.
Hakuna Hakuna mtu.
Unacheki? Ng'ombe ni zako. Ukiamua kukamua asubuhi, kukamua jioni mpaka lini, hivyo hivyo. So Gen Z at least tutumie nini.
Itakuwa ni zako.
Na ukiamua kufungua kampuni, jaribu kunini bana. Juu hapa mahali tunaelekea sio rahisi. Na at least tuweke strategy, na the most important thing is jaribini kushikana watu kama hata watano. Build a parent organization ambayo inaweza okolea, because anytime the company inaweza shut down, the company inaweza make losses, kunanga kitu ina nini. Yeah. So let's be tukue wise kidogo.
Yeah, true, true, ni ukweli. So it's all about watu kutumia akili tu. Wasitumie tu juu inatumika nini watu by the way, kuna huyu jamaa anajiita Andrew Kibe alikuwa ameanza ku come up na kitu kama, unaona venye YouTube channel iko. Andrew Kibe amejaribu kuja na kitu yake kama YouTube, lakini sijui mbona zake zinaanguka.
Ni Andrew Kibe ama ni Jalango?
No, Andrew Kibe. Andrew Kibe Jalango ni kali alijaribu pia ikamshinda.
Si alikuwa ametoa JTube, Jalango, si ndio?
Wamejaribu zimewashinda, unajua.
Pia Andrew Kibe alitoa yake.
Andrew, I don't know, nimesahau jina. Lakini sasa shida ni these people strategy ndio hawana, alafu wako na vitu mingi kwa kichwa. Unajua Andrew Kibe anafikirianga tu kuongea.
Kuongea, si ndio? Alafu there is no way unaweza succeed alone. Ukifikiria project kama hiyo, chora hiyo project, tafuta financial advisor, tafuta project manager, uwapatie, mchore hiyo kitu na muone venye kuko. Mkishachora, mkisha launch hiyo kitu, wachia manager run. Wewe ukirun, wewe utapan mzee.
Itaanguka tu.
Wewe utapan. Because there is no way unaweza ng'ang'ana kutafuta do na bado unang'ang'ana kuinua biashara.
Kuinua biashara.
Ni kama Bahati. Bahati aling'ang'ana kukua kama Mondi. Unajua Mondi sio yeye ana run Wasafi. Mondi yeye ni msanii. Lakini yeye ni
Yeye amefocus, lakini yeye ako pale kama CEO.
yeye halipwi mshahara. Yeye mshahara zinapita kwake. Sasa Bahati amejaribu, amesign Mr. Seed, amesign wale vijana wote. Unacheki? Sasa na pia yeye Bahati anang'ang'ana kutoa ngoma kali. So akili yake iko kwa Kwa kufikiria, unacheki?
Ngoma kali. Iko bado kwa ngoma.
Kama Harmonize amesign Ibra, kama Ibra angekuwa na bidii angekuwa down. Angela alitoka.
Kina Kili, akina Chidi, unacheki? So there is no way unaweza run business na bado huku nje unang'ang'ana. Ni kama kuoa bibi, unacheki?
Unang'ang'ana.
Uoe na bado huku nje unakimbizana na madem, unacheki?
Madem bado, eh.
Eh. So hizo vitu haziwezi endana, msee. So if you have a strategy or if you have an idea of opening a business or a company or an organization, just jot down, find a financial advisor, find all those people. Yeah, na financial advisor utakuwa hapo hivyo, alafu ukitafuta utafuta mpaka project manager, utafute marketing officer. Yeah, kama ni kitu ya online, kama website, kama app, kama nini, tafuta developer. Then hapo chini mkae, chapeni meeting hapo hivyo kama board members, unacheki?
Yeah.
Ukishachapa hiyo nini board meeting, developer atatoa idea, anasema iko hivi na hivi na hivi. Financial advisor anasema pesa ambayo itatumika hapa hivi ni pesa kama milioni 10. Unacheki? Ndio hii kitu ndio tuweze kuexperiment hii kitu. So You kama the CEO, ama the director, ama the owner of the company, are you ready to lose 10 million or to make more?
iweze kusucceed pia.
Yeah. So as I am director of the company, me I'm ready to lose 10 million na haitaniuma. Unacheki?
And it's not even losing, it's investing.
It's investing, unacheki?
Yani it's ni kutake risk yenye unajua hii risk itajipa.
Itajipa. Unaona?
Si ati unajua
Na isipojipa, kuna penye hizo pesa zitarudi kidogo, lakini haita nini.
Lakini
Unaona? Na isipojipa bado unaweza uzia big companies. Unacheki? Unawaambia kitu kama Google, mimi niko na hii kitu na hii na hii na hii na nataka niwauzie.
Niko na idea.
Yeah, ama unaongea na gava kama ni kitu inaweza saidia gava, gava inakujenga do, ina sponsor hiyo kitu. Unacheki? So hivyo sasa manze, alafu tuweze kutoboa. Tung'ang'ane hivyo.
Unajua, okay, like mi kitu moja najuanga, people are afraid of like taking risk. Na mi kitu moja najua katika hii dunia, ukiwa mwoga wa kutake risk, yani okay, nitasema aje, wacha ni frame hivi. The biggest risk you can take, it's by not taking any risk.
Ni kweli.
Umeelewa hapo?
Nimeelewa. Juu unaona
Risk kubwa unaweza chukua katika hii maisha ni kutochukua risk. As a man, kwanza wanaume.
Wanaume.
Mwanaume inafaa take risk mingi sana.
Wewe ushawahi sikia wapi kitu mwanamke ame nini? Ameinvent?
Hakuna.
Si mwanamke
Though kuna wanawake wanajituma by the way, kuna wanawake bomba, lakini kuinvent kitu bado. Unajua a man is always a man and a man, na mwanamke hata akiwa wapi afanye nini bado atahitaji tu mwanaume.
Hakuna. Kitu yenye wanawake saizi wana run ni kufound. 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 Kufound a company. They are founders.
They are founders.
They are not inventors. Yeah, but they are founders. They can found a company.
Yeah, by the mwanamke anaanzisha nini yake ya kutengeneza nywele, wig, weaves hizo.
But
Lakini mtu alianzisha weave ama wig ni mwanaume. Yaani mtu ali invent. Mwanamke anaweza anza kazi ya kuuza carpets ama bulbs, sababu ako na hiyo capital ya kuanzisha. Lakini si mwanamke aliinvent carpet. Mwanamke anaweza anza kuuza viatu, lakini si aliinvent kuuza, yaani kutengeneza viatu.
Kutengeneza hizo viatu. Hata makeup hizi wanajipaka.
Men are involved
Yeah, everything.
kwa kuinvent na kutengeneza, yani ku manufacture na vitu kama hizo. Yeah man, so yeah. So leo I think tulikuwa tunabonga tu juu juu, kugusia gusia topics tofauti tofauti.
Yeah, na pia mashabiki watuambie penye kuko.
Then
Hii habari moja na
Habari moja na Sun Film Media.
Sun Films Media. Yeah, Sun Films Media.
Sun Film Media.
Yeah, mta make sure mmesubscribe kwa Sun Films Media, habari moja. Links iko hapo chini kwa description. Make sure umesubscribe kwa hizo channel zote. Then tutapata Any updates, yeah, kuhusu life.
trust.
Sisi tunaongelea kuhusu anything ambayo inaendelea, ambayo inaweza affect mwanadamu yeyote. Yeah, so things tunaweza tukakupea ideas ambayo unaweza succeed kuhusu either technology, either anything, hata politics. Yeah. Yes,
Music, politics, sports, entertainment yoyote yenye unafikiria about life, your life, our life, pia utatujua sana.
Mapenzi.
Like, najua nyinyi by the about relationships pia unajua.
Relationship ndio shida. Kwanza mimi ndio nini sana.
Mbona relationship inakusumbua?
Mimi siwezi sema sina nyota, lakini I have to put a strategy.
Mi nafikirianga mwanaume haifai usumbuliwe na relationship. Mbona mwanaume una allow kusumbuliwa na wanawake?
I think there is a certain stage ambao unajisikianga nikaa uko kwa dunia, nikaa uko wapi. Sijui kama ushawahi fika hiyo place ambao ukikaa hivi, yani we ni mwanaume lakini unaweza lia.
Kulilia mapenzi ama kulia nini?
Yani si hata kulilia nini mapenzi, lakini sijui ni ule mtu uko na yeye ni kama ni tofauti kwa wote ama sijai jua.
As in mtu uko na yeye ni wako na bado anakufanya ulie.
Yeah, mtu ni wako. Yeah,
Kwa nini sasa?
I don't know.
If huyo mwanamke ni wako, mbona akufanye ulie? Na wewe ni wake?
I think I think most of the stable relationship kwa hii dunia, hawa watu si eti wanapendana, si eti marafiki huwa wanakosana each and every day.
Eh?
But ukipata wale nini, wale watu hawajai kosana, they are in good terms always. Kuna moja fala. Kuna mmoja fala.
As in, tunamaanisha relationship, mwanamke na mwanaume wamepatana wako kitu kimoja na hawajawahi kosana, hawajawahi kugombana. Kuna mmoja fala.
Kuna mmoja fala.
Unamaanishaje yani? Yaani kuna mmoja ameamua kwenda chini ndio relationship ashikilie relationship, ama like kuna mmoja ameamua tu acha mimi nikae fala nikae zuzu ndio relationship idumu, ama
Niamini. Yes. It's like something like that.
That's what you mean.
That is what
Si fala lakini ni ile ameamua tu akae acheze chini tu. What?
Hujanielewa. Ameamua kucheza chini, lakini huku nje anakula ama huku nje ako na mtu mwingine, yeah. Lakini huwezi jua,
So ako mguu mmoja ndani ingine nje.
Ingine huku. Lakini akifika huku, "Oh baby, how are you? Umefika? Yeah, utakula nini?" Hivyo hivyo. Kama ni dem. Kama ni jamaa, "Oh baby, ndio nakuja nyumbani, nikuletee nini? Nyama, tukule nini?" Hivyo. Sasa anapembeleza ule mwanamke wake. Lakini ujue sasa ametoka kwa mwingine. Sasa ule naye anaona ule mwanamke naye akifika huko home akimpigia makelele, "Oh, sorry, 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 sorry." Yaani anajifanya fala.
Anajifanya fala.
Yeah, hivyo hivyo. So yeah, so ukiwahi ona sasa ule nini ile relationship tu hapo nje tu unapata mwanamke anasema, "Mimi mwanaume wangu mimi hata hanipigiangi kelele, hapigi nini hivyo hivyo."
Lakini already anajua what's happening, what's going around.
Yeah, ama ukipata mtu anasema, "Mi mwanamke wangu mi ako sawa, mi hata hawezi nicheza huyo." Lakini huku nje bana juu ni Zuena, ni cha wote.
Aya, watu wanachezana. But mi kitu moja nasemanga, ukishaona it's good to be open, haswa kwa mtu unapenda. Kama mtu umeona tabia za mtu zimeanza kubadilika, zinaenda hivi na hivi, just talk to that person, mwambie mi nakupenda, lakini venye umeanza kubehave hivi najua, tafadhali wacha tuendelee hivi na hivi, unaona? Juu kama unapenda huyu mtu na unajua vizuri sasa wewe unamcheza nje lakini humwambii, umenyamaza. Unajua kuna vile tu si poa, haileti picha poa.
Kuna vile si
'Cause already sasa zile secrets mnafaa mkuwe mnaambiana kama couples, sasa hamuambiani.
Yeah.
Unapata huyu mtu ako na kitu fulani lakini hawezi akakwambia. Your partner ako na kitu ingine but hawezi akakwambia. So mkichokana ni sawa muachane.
Mwachane, si ndio?
Mwambiane tu hapana, hii relationship imefika hapa. Mi naona ni quit. Mi naona ni quit. Kama wewe ni mwanamke.
Ni quit, si ndio? Kama
Na kama ni mwanaume pia unamwambia tu hapana, let's quit. Kama mlikuwa mmezaa watoto basi bahati mzuri mnaweza fanya child ni co-parenting. Kuna kitu inaitwa co-parenting.
Yeah, co-parenting, yeah.
Weekend kama ni baba anapatana na watoto anawaona. Weekdays watoto wako na mama. Unaona vitu kama hizo.
Yeah.
Na life inaendelea.
Kama hawa ma celebrities wengi hapa.
Ukishazaa na mtu nini, usimwachie watoto alee peke yake. Na pia usinyime baba mtoto aone watoto wake, hapana.
Kama uko na pesa, usijiweke juu sana.
Mpeleke.
Ukiwa na hela kidogo, usininyime nione mtoto wangu.
Pelekea baba mtoto aone mtoto.
Yeah, sijuu sisi wote tulichangia. We play a part. Unacheki?
Kitu mbaya mi nasema kwa relationship, ikishafikia ile time sasa mnapigana, mnaumizana kila saa. Unajua hapo mtauana sasa, next thing ni kuuana. So hapo inafaanga tu mnaachana tu roho safi.
Yeah, mnaachana.
Relationship si about kupigana. Piganeni na njaa, inafaa mpigane na adui zenu, lakini si wenyewe mnapigana, hapana. Mkishakuwa kitu kimoja hivi, be with your partner, shikaneni, build your life.
Build your life. Yeah, na kama unajua
Ideas za huku, ideas za mke alete kwa meza na ideas za mume alete kwa meza venye
mtatue muone venye mnaweza unganisha.
kuendeleza maisha.
Yeah, na mu build something, yeah.
Lakini mkishaanza kupigana, oh, mtauana, itakuwa police case.
Yeah, na kama unajua tu vizuri haupendi mtu.
Itakuwa sijui committee.
Kama ni mechi sema. Yeah. Kama ni long ama nini friends for benefit sema. Kama ni hizi relationship with casual sex, we sema tu. Wachana na kuficha, oh, I'm in love with you, hakuna mwingine kama wewe. Sasa ukisema hivyo surely, mimi naye mimi nimekuwa single. Mi nitakufall na wewe, si ndio? Juu umeniambia hizo nini, hizo ma what those, si ndio?
Hizo zote. Wanasemanga imani inatengenezwa na vitu unasikia kwa mwenzako.
Kwa mwenzako.
Anatengeneza imani yake kwako, unajua?
Yeah, unacheki. Sasa ukiniambia hizo zote surely, alafu mi ni fall na wewe umeniambia it's you only, hakuna mwingine. Na hizo ni uongo. Sasa mbona surely? Unacheki? Sasa hiyo hapo hivyo hufanyi fiti. Kama unajua tu hupendi msee, wewe sema tu mi umeni nice na iko hivi na hivi, mi nakudai. Yeah. Hizo tutajua venye tutasolve. Juu kuliko sasa tuanze relationship baada ya miezi 2 unipee heartbreak ingine noma ambayo itakuwa ngumu kurudi. Unacheki? Sasa sitasikia fiti. Juu pia mimi niko na roho. Hii yenye niko nayo hapa sio mawe. Unacheki?
Uko na roho na uko na mwili, ni damu inapiga, you are also a human being, yeah.
Si ndio? Yeah, pia mwili inahitaji hivi vitu zake. Yeah. Na huwezi nyima. Na ukiwa smart, ukiwa umestudy your emotions, feelings, hizo madopamine, nini, unajua there is a way you can communicate with the universe and with your body.
Yeah, true.
Yeah. So if you communicate with the universe and your body, utakuwa unajua yenyewe. So that is why unasikianga sasa penye watu wanasema mazee, mbona sina girlfriend, unaona? Mtu ako single huwa ako na stress mingi sana. Sana sana sana. Mtu ako single because angekuwa na huyo mtu ni kama ako na any everything. Unacheki?
Juu unajua the moment angekuwa na huyo mtu angekuwa anafikiria mambo zingine sasa.
Juu ya kama kutafuta doo, unacheki? Kutafuta pesa kama hakuna hiyo mtu anafikiria leo hakuna unga, wacha niende nifanye shughuli. Anakuja na unga, akifika huyu naye mnapika hivyo mnakula.
Juu Juu hasa unajua ukiwa na familia inakufanyanga unaanza kufikiria, unaanza kuthink out of the box, yeah.
Other things. Yeah.
Juu lazima uwaletee, lazima uwafeed. Yaani wanakuweka on toes tu automatic.
Waletee, unaona. Yeah, na hutakuwa na stress ya wanawake tena kufikiria, oh, nitapata lini the real one, unacheki.
Lini saa ngapi?
Yeah, juu huku nje sio kuzuri.
Haiwezi.
Huku nje soko ni chafu.
Kuwa father, unajua ukishakuwa father sasa akili zako unazitune tena kwa dunia ingine tena sasa.
Lakini the problem ya kukuwa father ni hapo unaanza kuoka na nini.
Hii dunia sasa
Unajua heri niachane na wanawake.
Unajua kuna problem once ushaamua. In anything that unaamua hakunanga shida yoyote. Kwa sababu unakuanga usha gather your information about something. It's like mtu ukiamua kuoa, Unakuwa umeamua sasa, umesema sasa mimi sasa
Kuoa, si ndio? Mimi nitatafuta chakula, nitalipa rent.
Hii familia sasa nimeipenda nini, sasa mimi nimeamua ni hii familia, na ukishaamua already unajua lazima utaprovide. Lazima utafanya nini, unaona vitu kama hizo.
Yeah. So ni kweli ukishaamua ni hivyo, but mimi hii kumake hiyo decision manze itakuwa noma.
Alafu unajua shida hii maisha ama shida ya utapata mtu mwenye ako kwa relationship anatamani sahii kuwa single, na mtu mwenye ako single anatamani kuwa kwa relationship.
Ni kawaida, hakuna siku
Maisha haijai balance.
Hakuna siku maisha itai kuwa sawa. Ama mtu mwenye ako US anatamani kuwa Afrika, mtu mwenye ako Afrika
Sahii kuna mtu Ako Afrika anatamani kuwa US.
So hakuna siku itai kuwa nini.
By the maisha hizo.
So mi tu wacha tu nitamani nikiwa single niingie relationship, niingie relationship, nikiwa relationship nitamani kutoka nje kidogo kidogo, tena nitamani kurudi ndani, hivyo tu, na hivyo ndio maisha inaendelea.
By the way, sijui inakuanga aje. Mbona inakuanga hivyo? Kama yani kitu yenye hauna unaitamani, ukishaipata inaanza kukubore.
I think
Lakini saa zile hukuwa nayo, ulikuwa unasema nikipata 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 naitunza.
nitaitunza. We spare unacheki, hawajafikiria bills, unacheki hapo hivyo.
Sema tu bills, hawajafikiria bills. Eh.
Ukishakuja Nairobi lazima uko na kadem, si ndio? Utajipata tu uko na kadem huku, madem ni wengi na watakupenda kama upendi watakupenda, unacheki. Sasa hapo hivyo vijana akasema wale wasee wako na mchezo, eh? Wacha mimi nimalize shule niishie Nairobi niende. Manze vijana amemaliza shule amekuja Nairobi, amegongwa na maisha, eh? Mpaka akasema kweli yenyewe these people,
Alaumu watu.
eh? These people hawakuwa nini, unacheki. Sasa unaona huu boy hakuwa anajua what is happening.
Like inasemekananga aje, wewe unaona tu mchezaji ako kwa kiwanja anacheza mpira, wewe unamwona anacheza vibaya, lakini ukiingizwa hapo ucheze ndio utasema huyo mchezaji amecheza vizuri, mimi mnitu.
Amecheza vizuri. Ni kweli, si ndio?
Sababu wewe ni shabiki, wewe unashabikia tu, piga hapa, piga hapa, piga hapa, sasa ingerudisha pale.
Ni shabiki.
Haya, unaitwa na waambia kuja sasa urudishe vile ulikuwa unasema, peana cross venye unataka, ulikuwa unataka peana.
Peana cross. Eh. Yeah, so hivyo manze,
Unauza timu, unauza timu, unauza timu mpaka
unaona penye sasa unaangalia mwingine, eh? Usiwahi judge,
But they don't judge.
usiwahi judge. Eti unipate mi manze sijapiga luku useme sasa huyu mzee ako job, hakunywi pombe, hana madem, hana familia na mbona hapigi luku?
Pesa yake anapeleka wapi?
Unacheki? Unaanza kusema huyu mzee anapeleka wapi doo zake? Huwezi jua ile vitu wako nazo, unacheki? Alafu unaweza pata bado ule mzee iko na doo, eh? Na bado hachapi luku, bado hafanyi anything. Usiwahi judge bado, huwezi jua huyu mzee anapitia nini. Huenda pesa zake zinaenda hospitali, huenda pesa zake zinaenda wapi.
Na anafanya nini?
So mambo ni different kwa hii dunia.
Mambo ni different na mambo ni mingi. Yeah, true.
So the only thing is focus on yourself. Yeah. Stop thinking about people. Stop thinking about others.
What they do, sijui what they
Yeah. Unajua kuna ile mzee unafikirianga, huyu mzee sasa alioa kwa nini? Wacha tu aoe mzee.
Kama aliamua kuoa akiwa mdogo, wacha aoe.
Wacha aoe.
Kama dem aliamua kuoleka akiwa mdogo, wacha aoleke.
Wacha aolewe, yeah.
Si amepata mtu.
So long as ako na ID. Kama ni mtoto wa shule basi hiyo itakuwa understand juu law za Kenya hairuhusu.
But as long as mtu ako 19, 18, 21 na ameamua kuoleka, ni life ya mtu.
Wewe tu oleka tu. Mazee huku nje sio rahisi eti oh, I could have been somewhere.
Akishapata mtu amepata.
Like,
Bado ingekuwa worse zaidi.
So shukuru mahali uko na waambie God, manze, mi niko hapa, fanya ile kitu.
Tuendelee.
Jua hujui what's happening.
Or what next na maisha.
Yeah, kesho ni ya Mungu. Yeah. So make sure subscribe ni manze. So mi ni Sansei the Holy Boy na tuko hapa hivi kwa pari moja.
Yeah, niko hapa hivi na Petro Kamwanari. Mwambie kitu ya mwisho tufunge.
Si me I'm out, me tushamaliza.